Msanii wa Bongo Flava anayetokea nchini Kenya anayejulikana kwa jina la Otile Brown anasema hakuna msanii wa kimataifa Afrika Mashariki, hakuna msanii wa kushindana na lugha level za kimataifa. Kwa hiyo tuna kazi ya kufanya. Otile Brown aliweza kuulizwa hadi Diamond Platnumz naye hayupo kimataifa, lakini baadaye ndipo Otile Brown akaweza kujibu kwamba Afrika Mashariki hakuna msanii ambaye yupo level za kimataifa, hivyo tuna kazi ya kufanya kwa sababu yeye hataki kaa muda mrefu bila kufanya ngoma, hivyo anakuwa bado yupo tu kuiwakilisha Kenya. Hivyo Otile Brown akaweza kuongeza zaidi kwamba Afrika Mashariki, yani sio Tanzania, si Kenya wala si Uganda, hakuna msanii ambaye yupo kimataifa. Lakini mwandishi wakati akimhoji aliweza kugusia kuhusiana na Diamond Platnumz kwamba naye hayupo kimataifa kwa kuwa ni mtu ambaye anaonekana kuiwakilisha vizuri zaidi Afrika Mashariki kwenye upande wa kimataifa. Lakini Otile Brown aliendelea kukazia kwamba yeye kwa Afrika Mashariki hakuna msanii ambaye yupo kimataifa, lakini akaongeza pia kwamba kama hakuna msanii ambaye anatuwakilisha kimataifa tofauti na hapo, basi tuna kazi kubwa ya kufanya ili tuweze kuonekana kimataifa, huku kidai kwamba msanii kama Ruger aliweza kutokea wakati yeye ni wa muda mrefu, lakini ukiangalia kwa sasa level zake ni za kimataifa. Hivyo kazi ipo kwa kuwa msanii kama Ruger kwa Afrika Mashariki hamna level nyingine, ni hakuna msanii wa kushindana kwa hapa Afrika Mashariki, kitendo ambacho kimewashtua wadau kwa kuwa kwamba Otile Brown ana nini, au anatafuta kiki au ni nini? Kwa kuwa tunaona wasanii wengi wa Tanzania wakifanya mashow mbele huko. Kwa mfano kama sasa Rayvanny hayupo Tanzania, anafanya tour tu kwenye nchi tofauti tofauti. Hivyo kwa kauli yake Otile Brown inaonyesha kabisa kwamba yeye ana kitu ndani yake ambacho wengi hatuwezi kukifahamu, ila anadai hakuna msanii Afrika Mashariki wa kimataifa.